Jambo jambo wasikilizaji wa Fata Biblia Ikuongoze, ni mimi Matoleo Birunga na washukuru kwa nyinyi mliopata muda kwa kuja kwa kutusikiliza siku ya leo. Kwa kutusikiliza siku ya leo. Leo ni siku nzuri kwetu na ni siku yenyewe tulikuwa natarajia kabisa. Hii wiki yenyewe tutaongelea kuhusu wachawi. Wiki yote mzima tumeianza. Basi nashukuru kwa nyinyi mlituandikia mawazo yenu, kuelewa kwenu kwa andiko hilo na tulitoa katika kitabu cha Kutoka mstari wake 12, sura yake 12 na mstari wa 18. Tunashukuru sana, tunashukuru. Na leo nitasoma yale makomentari yameandikwa na mavesi zenyewe zimeandikwa, zimetolewa. Na alafu tutawapatia programu ya leo. Na labda naweza nikawaambia kidogo programu ijayo tunayoipanga kuhusu hili andiko tulilosema. Hili andiko la tutaongelea kuhusu wachawi. Basi tunashukuru kwa nyinyi mnaokuwa na muda sasa hivi kutusikiliza leo. Basi na mimi ni Matoleo, na mimi situmiki mi peke yangu katika kipindi cha Fata Biblia Ikuongoze. Kuna wengine wanatusaidia na hata na kuna viongozi tofauti wanaotusaidia. Basi na kwa niaba yao naleta shukurani. Tunashukuru sio wote kwa kisi mnaambatana nasi mpaka sasa hivi. Na katika hii fundisho hii ninaamini tutajua mengi sana zaidi, tutajua mengi sana zaidi. Na ni fundisho nilikuwa naitarajia sana. Ni fundisho nilikuwa naitarajia sana kabisa. Ni siku gani tuongelea kuhusu wachawi. Na kwa sababu ya hiyo tulipatia wiki yote mzima kabisa, kwa sababu kuna mengi tunao tukaongelea kuhusu wachawi. Kwa ngambo ya imani ya Kikristo, wachawi wana uwezo gani? Wachawi katika familia, gisi familia zimeshaharibika kwa ngambo ya uchawi. Maana maono kuhusu wachawi na mambo mengi tunayo tukaongelea mambo mengi. Sasa na leo tunakuja tutasoma tu mavesi kidogo, makomentari kidogo ne wasikilizaji walituandikia. Na kama wewe uko mmoja tunakushukuru kabisa, tunakushukuru. Na kama bado hujaandika, ukiwa na jambo la kutuandikia, tuandikie kabisa, tutafurahi kabisa, tutafurahi. Kwa sababu maonyo yako katika commentary zitasaidia watu wengine. Naona hata kuna wengine walitoa mavesi hapa. Na zimoja nilisoma na zingine naziweka hapa nitasoma. Na hapa hivi nitasoma makomentari zenye watu walinitumia mimi private zenye hazikuandika kwenye Fata Biblia Ikuongoze ili wengine wapate kuziona, nazo nitazikusia kidogo kidogo hivi. Basi nawashukuru sana kwa niaba ya viongozi wa Fata Biblia Ikuongoze. Na ndio maana tuliamua kuanzisha kipindi kama na hiki, kwa sababu kila Mkristo apate kuelewa maandiko na maneno ya Mungu yao kwa wingi ndani yetu. Inaweza kuwa mimi kwa maneno nini nimeelezea miaka iliyopita yalikuwa tofauti. Maana nilielezea na kwa gisi nilielewa kipindi kile, lakini inaweza kuwa lakini leo ninaweza kuelezea vizuri sana na kwa kuelewa kwa ukweli kabisa. Maana na ndio maana nilisema kama jana nilisema juzi katika video tuliyotoa nilisema kama kuelewa huja na muda. Inaweza kuwa leo kuelewa vizuri verse fulani, ila kesho umeelewa, ila kesho unakuja kujikuta kama unakuwa mwepesi kuitafsiri vizuri. Maana unaelewa vizuri maandiko, kwa sababu Biblia ni shamba hasa, na ni vigumu kuelewa saa nyingine, kwa sababu ni maneno ya kiroho na inahitajika Roho Mtakatifu kwa kuelezea. Asi tunashukuru sana, tunashukuru kwa jinsi mnajipatia moyo mzuri kwa kutuandikia. Na leo basi nitaenda kusoma makomentari zenye zimeandikwa. Na tumeona komentari moja inasema hivi: mwanamke mchawi hapaswi kuishi, ni lazima hawawe, kwa maana tukimwacha aishi hataharibu wengine. Ndio komentari moja inasema hivi, kama mwanamke mchawi hastahili kuishi, tukimwacha aishi hataharibu watu wengine. Na ingine inasema hivi, soma Yakobo 4 na mstari wake 19 na mstari wake 12, na usome Mathayo 10 na mstari wake 18.
Hata tusome kwanza hizi mbili tuone inasemaje. Tunasoma hizi mbili tuone inasemaje. Aha. Hapa Yakobo 4 na mstari wa 12 inasema hivi. Inasema hivi: Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye anaweza kuokoa na kuangamiza. Lakini wewe nani unayehukumu mtu mwingine? Ndio kitabu cha Yakobo 4 na mstari wake 12 inasema, mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye anayeweza kuokoa na kuangamiza. Lakini wewe ni nani unayehukumu mtu mwingine? Hiyo ni ulizo inatolewa hapa katika kitabu cha Yakobo. Aha, na Mathayo 10 na mstari wake 28 inasema hivi. Tupatafuta hapo. Aha, inasema hivi. Inasema hivi. Mathayo 10 na mstari wake 28 inasema hivi. Inasema hivi, ya. Msiwaogope wale wanaoua mwili lakini hawawezi kuua nafsi, lakini zaidi muogope yeye anayeweza kuharibu nafsi na mwili vile vile katika Gehana. Maana yake umuogope yeye anayeweza kuharibu mwili na nafsi, na mwisho unatupa katika Gehana. Ndio Biblia inasema hivi. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 10 na mstari wake 18. Anasema, na Mungu akubariki wewe unayesoma mavesi kama na hii. Basi na komentari nyingine tulipata inasema hivi: walio ndani ya Yesu hawawezi kulogeka. Damu ya Yesu imewaficha kama Wakristo ni kuwaombea wapate kujua Yesu, waokoke, wahubiri utukufu wa Mungu. Ndio kisi komentari nyingine inasema hivi. Na komentari ya ingine, na komentari ya tano inasema hivi: nikifikiria, maana naamini alitaka kusema kama nikifikiria kuhusu hili neno, sio nafsi yetu sisi wanadamu kumhukumu kifo, ila kumpa wanamke kama huyo nafsi ya kumwelezea kwamba hili tendo anayoifanya ni dhambi. Maana sio kazi yetu sisi kuhukumu nafsi yake, bali ni kumwelezea kama tendo huyo mwanamke anayolifanya sio lizuri, anayoifanya ni dhambi, na kumwombea kwa Mungu akabadilika. Juu ni nani? Ninaamini kwamba si yeye ila Ibilisi ambaye amemfanya chombo chake kwa kumfanya uchawi na vile kazi yake ya. Kwa hiyo sisi tuwe mwangaza na nuru, na Mwenyezi Mungu hatahukumu yeye mwenyewe. Kama Biblia inasema, usihukumu ili nawe usije ukahukumiwa. Asante. Tunashukuru wa ndugu na wamama kwa makomentari zenu, na tunaendelea kusoma. Kuna mwingine alituwekea verse hapa anasema, tumeshaisoma Yakobo 4 na mstari wake 12 tayari tumeshaisoma. Na mwingine alituwekea verse hapa Mathayo 4 na makumi na sura yake makumi na mstari wake 14 mpaka 18. Inasema hivi, hata tuitafute nayo. Inasema hivi, tutasoma birefu kidogo. Inasema hivi: Lakini mimi nawaambia ninyi, pendeni adui zenu, muwabariki wenye kuwalaani ninyi, muwatendee mema wenye kuwachukia ninyi, muwaombee wenye kuwadharau na kuwatesa ninyi, mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, sababu yeye anaangazia jua lake waovu na wema, Naye ananyeshea mwovu wenye haki na wasio haki. Maana kama mkiwapenda wenye kuwapenda ninyi, mnapata thawabu gani? Hata watoza kodi hawafanyi sawasawa? Tena kama mkisalimu ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la kupita wengine? Hata mataifa hawafanyi sawasawa? Basi muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Amen. Tunakushukuru wewe uliotoa verse kama na hii, na Mungu akubariki. Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru. Na kuna wengine kabisa waliandika, walituma verse kama na hiyo hiyo, inayosema mambo kama na hiyo. Kuko ingine tulipata hapa hivi inasema kwa kila Mkristo wa kweli ndio jibu ile. Maana yake anamaanisha Mathayo 5 na mstari wake wa 13 mpaka 18. Hatuko Agano la Kale ulikuwa sheria ya Musa kulipisha mabaya kwingine. Agano Jipya Yesu alileta mema. Mtu aleta mema ndio. Alifanya yote anataka maisha kama yoyote ule mtu alifanya, alisamehewa. Alisamehewa. Usipomsamehe Mungu hawezi kusamehe na wewe. Jogsi wa ndugu zetu wanatuandikia hapa hivi. Ni makomenta zote nzuri sana kabisa, tunashukuru. Zote ni nzuri. Na kuna ingine inasema hivi, Ayubu aliteswa lakini maandiko yanasema eti hakutenda dhambi. Ijapokuwa mke wake alimwambia amkatale Mungu na akajibu kama alikuja uchi na atarudi tena uchi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru ndugu. Na tunashukuru hii kipindi, tunashukuru kabisa kwa nyinyi mnaotusikiliza. Haya makomentari niko nasoma hapa hivi yanatoka dunia, maana pembe ine zote za duniani. Kuko zimoja zinatoka USA, zingine zinatoka Congo Afrika, na zingine zinatoka hapa Denmark, na zingine zinatoka fast tofauti. Asi tunawashukuru kwa nyinyi mnaosikiliza. Kwa nyinyi mnaotusikiliza, tunashukuru. Na kuna ingine inasema hivi, ndugu zangu, Mungu alimwambia Adamu alipokosa, kufa utakufa. Na andiko na katika na hapo anatupatia Kutoka 2 na mstari wake 13 inasema, tuitafute hapa hivi. Inasema hivi, Kutoka 2 na mstari wake 13 inasema usiue. Mungu anasema usiue. Kwa nini wewe utaua? Biblia inasema tuwapende adui zetu na tuwaombee. Mke wa Ayubu alitaka mumewe akufuru Mungu, lakini Ayubu alisema nilikuja uchi nitarudi tena uchi. Jina la Bwana libarikiwe. Tusirudishe mabaya bali tusamehewe, tusameane kama vile Yesu msalabani aliwasamehe waliomtundika. Tunashukuru ndugu, tunashukuru kabisa kama komentere umetuandikia. Tunashukuru, tunashukuru. Basi kuna wengine wakatuandikia tusimwache kabisa, kwani ndivyo maandiko yanasema. Biblia iliongozwa na Roho wa Mungu, na huyo Roho hawezi kujidanganya. Kivyangu mimi tusimwache aishi kati yetu. Na wengine wakatuandikia kila andiko lililoandikwa kwa uongozi wa Roho wa Mungu ni kwa ajili ya kutuonya, ni kwa ajili ya kutuonya na tukaripia na kutukaripia na kutushauri na kuweka vitu sawa sawa. Roho wa Mungu Hakujidanganya kivyangu mimi, tusimwache aishi kati yetu. Tunashukuru wandugu. Tunashukuru wandugu. Na yote nimesoma hii yalitoka katika mawazo ya watu wanaoishi. Basi na tunashukuru. Tunashukuru kabisa, na ndio maana tunapenda kipindi kama na hiki. Na ndio maana tunawapenda. Tunawapenda sana. Tunashukuru kwa jinsi mnatuandikia hii. Sasa leo saa 12 leo tunaanza. Tutatuma live kwa Facebook na tutarekodi hata katika hizi makamera zetu mbili zenye tunatumikisha hapa sasa hivi za quality nzuri. Tutarekodi, alafu hiyo video nayo tutaipost baadaye kwenye YouTube, alafu kwenye Facebook. Bali leo saa 12 tutatuma live mara moja kwa Facebook. Unaweza kuwa unatusikiliza, maana utakuwa tusikiliza live. Na sasa hivi tumepata hata zingine makomentari kupitia audio. Na wewe kama hauna uwezo au haujisikii kutuandikia, unaweza hata karekodi kwa WhatsApp. Rekodi kwa WhatsApp, tuna WhatsApp ya Fata Biblia Ikuongoze. Unaweza karekodi sauti na kutumia pale vile. Hata kwa Facebook unaweza kama vile wengine wanatumia mawazo yao kuhusu verse hili, una rekodi na tutumia. Maana na sauti zimoja tutazipiga hapa live ili watu wengine wasikilize. Basi tunashukuru, na mimi ni mmoja wa viongozi katika Fata Biblia Ikuongoze, na Mungu awabariki kabisa, Mungu awabariki, na nitafurahi tukiwa pamoja saa 12. Na muwe salama. Mungu awabariki. Amen.